E bana, leo ni Jumatatu hadhimu ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025, msimu wa 24/25 ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo uliokuwa unasubiriwa kwa aina yake unaitwa Mzizima Dabi. Ukiitoa dabi ya Kariakoo, kuna hii dabi nyingine baina ya Simba Sports kwa Azam Football Club. Wapo uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nipo na Mikoi Kisugu. Kaka, hali yako iko vipi?
Niko salama, niko salama kabisa, afya njema, namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah, niko vizuri sana.
Uko vizuri? E bana, Ruangwa mpaka Dar es Salaam haikuwa safari fupi, ni ndefu. Hali ya huko mlivyotoka mpaka hivi sasa ipoje?
Hali iko salama, tuko vizuri, tuko na afya njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lazima tukiri kwamba safari kidogo ilikuwa na misukosuko hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametenda. Hivi nazungumza nanyi, nawaambia Mungu alhamdulillah rabbil alamin katika kile ambacho alichokifanya. Kimsingi niko salama, tumefika hapa tukiwa na afya njema wote, na leo tumeamka kama hivi nilivyokuambia, kuhakikisha kwamba tunakwenda katika uwanja Benjamin William Mkapa kwenda kuisupport timu yetu inshallah, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya vizuri.
E bana, mi kabla sijaenda kwenye mchezo wa leo, naomba nikurudishe kwenye mchezo uliopita na hata mchezo ambao mmecheza Namungo kwa Simba Sports, na kukumbusha tu kadi iliyotolewa kwa Mkombozi kulingana na taarifa ya bodi ya ligi, ile kadi imefutwa, lakini jana tumeona bao tano safi uwanja wa Lake Tanganyika ambao ulikuwa ni mgumu sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba dakika za jioni sana. Niambie namna ambavyo hayo matukio unaweza kuyazungumzia.
Ya, ni kweli hata mimi nimepitia kwenye mitandao ya kijamii, nimeona taarifa ambayo ilitolewa na bodi ya ligi kupitia kamati yake ya masaa 72 kwenda kufuta ile kadi, lakini kikubwa sitaki kuzungumzia sana hilo kwa sababu kuu moja kwamba bodi ya ligi haikuweka wazi ripoti ya mwalimu imekuwa imezungumzaje juu ya lile tukio, kwa sababu unajua tunapokwenda katika haya matukio, bodi ya ligi wanapokwenda wao kuhukumu, ukisoma katika taarifa yao wanasema kwamba wao mara nyingi wanapenda kutumia ushahidi ambao kupitia kwenye nini wa video, namna ambavyo hilo tukio jinsi ambavyo lilivyokuwa.
Lilivyokuwa.
Lakini kimsingi kamati lakini lazima inatakiwa ikae ikijua yako matukio ambayo yatakwenda direct moja kwa moja kuonekana kwenye Azam, na yako matukio ambayo mengine yanafanyika Azam wanashindwa kuangamua hayo matukio, lakini mwamuzi anapokuwa ndani ya uwanja yeye ana uwezo wa kwenda kuangamua matukio kwa maana ya kuyaona. Mfano, leo hii ikatokea mchezaji akaenda akatumia lugha ambayo si sahihi, kimsingi ni lugha ya matusi, Azam TV wanaweza kung'amua hiyo,
Kabisa. Kwamba hili ni tusi limetoka,
hili ni tusi limetoka.
kuwa ngumu sana.
Kwa hiyo ana uwezo wa kusikia, ni mwamuzi ambao kwenye tukio kafanyaje, kaliona. Viko vitendo ambavyo vinaweza vikafanyika katika mpira mwamuzi akavishuhudia, lakini Azam akashindwa kuving'amua.
Pengine labda kwa uchache wa kamera zilizokuwepo.
Yawezekana moja ukawa uchache wa kamera, au inawezekana pia kamera zikawa nyingi, lakini haina tukio na eneo ambalo tukio linaenda kufanyaje kufanyika. Juzi kuna goli limefungwa watu wakuliona live, isipokuwa watu wengi hawajui. Mimi najua.
Mechi na Namungo.
Sio na Namungo. Iko mechi imechezwa KMC. Goli lililofungwa halikuonekana live.
Lakini tulikuonekana wapi sasa kama sio live?
Goli limefungwa live la moja kwa moja, matokeo yake kwamba ile goli watu wamekushuhudia kwenye nini? Ile Wahindi.
Kwamba kamera haikuliwahi tukio.
Haikuwahi tukio. Juzi tu brother, sitaki kuzungumzia mechi gani, watu wakafanya wenyewe research. Juzi tu hapa hapa KMC.
Hapa KMC.
Huwezi kung'amua hiyo brother. Sisi wataalamu tukikaa tukiangalia tunajua kabisa hii wind, hii live.
Kwa hiyo ulipokaa
Mimi nakupa hiyo data, kaa nayo, nenda kafanye research. Alafu na mimi nitakuja kukuhoji, nitakuwa mimi mwandishi wa habari, wewe ndio utakuwa Kisugu, nitakuhoji umeng'amua hiyo mechi.
Imewezekana au haijawezekana?
Kwa hiyo mimi niseme tu jambo la kufutwa kwa kadi kwanza ni jambo la kawaida. Historia ya nchi toka ligi yetu imeanza 60 65 baada ya nchi kupata uhuru hii. Hii ni kadi nyekundu ya tano inafutwa katika ligi yetu.
Lakini wewe ulizungumza na ulikuwa unawabeza.
Narejea na kwenda huko.
Unaenda huko sawa. Mimi natulia kusikiliza.
Ni kadi ya tano kufutwa. Kadi hizi tano Dar es Salaam Young Africans wamehusika kwenye mechi tatu.
Katika hizo tano.
Katika tano.
Toka kuanza kwa ligi.
Toka kuanza kwa ligi.
Rekodi za Mikoi Kisugu.
Kadi ya nne ni mechi ya Namungo na Pamba ya Mwanza. Kadi anapewa Erasto Nyoni pamoja na yule ndugu yangu anaitwa nani aliyotokaga kucheza TP Mazembe yule. Hata mimi kidogo nimemsahau, ndio kuja kukumbusha. Thomas Ulimwengu. Hiyo ndio kadi ya nne. Kadi ya tano inaingia kwenye rekodi Simba na Namungo.
Sasa hapo mbona mbona unatafuta unafuu wa madhambi?
Kwa hiyo mimi natoa rekodi.
Yaani naona unatafuta unafuu wa madhambi
Unakubali rekodi au unakataa?
Rekodi unaonipa
Kama hii rekodi sio sahihi, sema rekodi hii Kisugu sio sahihi, usahihi ni huu kwamba nchi hii kadi zimefutwa 7 sio 5. Kadi ya kwanza inafutwa Simba na Yanga, anapewa Jonas Gerard Mkude, kataa. Kataa. Mwamuzi yule mtu wa Morogoro.
Ukataje swali
Kadi ya pili inafutwa Yanga na Prison ya Mbeya, kataa. Kadi ya tatu inafutwa Yanga na Coastal Union ya Tanga, anapewa Lawi, kataa. Maana yake, na ndio maana nazungumza kitu ambacho nakijua, historia kwenye nchi hii toka 65 ligi yetu inaanza, kadi nyekundu zilizofutwa ni 5. Dar es Salaam Young Africans wamehusika na kadi 3, na mimi ndo mwanadamu wa kwanza nilikuwa na ukataa ubingwa wa Yanga. Leo naungana na mimi, Yanga wote duniani wanaungana na mimi leo.
Sasa kama ulikuwa unakataa na haya yameshaanza kuonekana kwa Simba, ikiwa hivi na Simba Vipi?
Ngoja kwanza. Yanga wanasemaje juu ya kadi hii? Halali sio halali?
Hii kadi iliyofutwa sio halali, ndio
Sio halali. Twende kwenye wingi, bingwa wa nchi nani?
Young Africans.
Kadi ngapi zimefutwa kwenye mechi zake?
Kwa mujibu wa ulichozungumza ni kadi 3.
Twende sasa kwenye takwimu, kwenye kadi 3 bingwa kapatikana kwenye nchi halali. La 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 la.
Kwa hiyo Simba ikichukua ubingwa sio halali.
Sio ikichukua. Tayari kuna mtu kachukua. Kabla hatujamzungumzia mtu akichukua, tuzungumzie aliyechukua. Jafet usitoke, ngoja. Jafeti, hatujakataa, kwetu limeshatokea. Kwetu limetokea juzi, lakini kuna mtu ambaye anamiliki ndoo kwenye nchi hii, amewakilisha nchi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Je, tunakubaliana kwamba ameingia kwa kadi mbili nyekundu zimefutwa?
Msimu jana sasa unazungumza.
Sawa. Kwani bingwa aliyokwenda kucheza klabu bingwa, ngoja, zifutwa. Maana yake kama zifutwa zilikuwa
sio halali.
Bingwa amepatikana katika njia halali kwa misingi hiyo. Waje watoke hadharani waseme kwamba sisi sio mabingwa wa halali, waseme.
Lakini Mikoi, yale yanakuwa ni makosa ya mwamuzi. Twende taratibu.
Jafet, kwani unakimbia kwenye ulakini? Kwa nini sasa hivi unakimbia unataka kujificha kwamba kocha wenye waamuzi wao wanalalamika sasa hivi? Watani zangu nyuma mwiko wanasemaje juu ya kadi? Wewe mwandishi, Tunakubaliana kwamba kadi sio halali kwa maelezo na kwa mujibu.
halali.
Tulia basi.
Kadi nyekundu ni ipi?
Sawa, mimi sijakataa. Tunakubaliana kwa mujibu wa kamati ya saa 72 wanasema kadi ile sio halali.
Tunakubaliana nao.
Tunakubaliana nao. Kama tunakubaliana nao, maana yake kwamba siku ile Simba alifaidika kutokana na namna ambavyo mwamuzi alivyo.
Swadakta.
Tunakubaliana hilo?
Swadakta.
Swali langu mimi linakuja. Tunakubaliana kwamba bingwa wa nchi hii aliyechukua ubingwa na kwenda kuwakilisha nchi alikwenda kwa dhuluma, si kwa halali? Penya hapo.
Kwa hiyo Simba
No. Sio. Penya hapo. Penya.
Sasa tunaenda na tunakubaliana na unachokizungumza.
Maana yake inawezekana ni sawasawa familia unamlea mtoto ambaye mama amekwambia kwamba huyu mtoto wako, aliyakuwa mama anajua kabisa kachakachua mtoto sio.
tunazungumza
Tunakubaliana kwamba mimi na wewe bingwa alikwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika Magumashi.
Mimi wanisaidie wadau kwenye comment. Mnakubaliana na Mikoi Kisugu kwenye ile analolizungumza? Lakini Mikoi, mmezungumza sana kwenye harusi hajaonekana, Clatous kafuta chama, kafuta picha, kumradhi, kafuta picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini kaonekana Lake Tanganyika na amewajibu kile ambacho watu walikuwa nakizungumza kupitia mguu wake. Mikoi Kisugu, mara Chama naomba kurudi Simba Sports. Nimesikia sikia sana hii minong'ono.
Umesikia kutoka kwa nani?
Watu wa Simba Sports.
Mimi siwezi kujibu mambo ya watu. Mimi siku zote mimi Jafeti ukija kunihoji mimi nihoji sana mambo ya binadamu, sio ya watu. Mimi naogopa sana kuwajibia watu. Mimi napenda sana no. Mimi napenda sana kuwajibia binadamu.
Sio mtu. Mtu sifa yake ndio anaongea bila kutafakari. Binadamu wanaongea, anajipa muda kufanyaje? Kutafakari. Sasa wewe umeniambia umesikia kutoka kwa watu, mimi naogopa kujibu kwa watu kwa sababu muda wa kutafakari unakuwa hawana. Mimi njoo niulize mambo ya binadamu, sio watu.
Lakini Clatous Mwamba wa Lusaka zile bao zake mbili anatokea benchi anaingia pale. Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unazungumzia kule bana anzi na nini?
Mimi Kwamba nizungumzia Kwa hiyo jana alianza.
KISUGU. Anzi na.
Kwa sababu mimi mechi sikuangalia. Basi. Basi ndio yale yale.
Anatokea benchi na bado kaweka chuma mbili.
Sawa. Kaisaidia timu yake.
Clatous Chota
Apewe pongezi na mashabiki wake kwa namna ambavyo wamemsajili, amekwenda.